Za saizi mtazamaji wa 3D Online TV. Na leo tupo katika shamba letu namba 4, shamba kitalu, shamba nyumba, ambapo tupo katika maeneo ya Kibaha maili 1 mkoani Pwani. Na shamba letu kama unavyoliona hapo nyuma ni shamba la kisasa kabisa ambalo limekamilika. Kwa sababu tuna lengo kabisa la kutoa elimu juu ya kilimo cha kisasa kitakachotumia shamba nyumba, ama watu wengi wamezoea kuita screen house au greenhouse. Tunakuomba mtazamaji wa 3D Online TV channel ambayo itakuwa ina deal tu na masuala ya kilimo pamoja na mifugo, basi usubscribe hapo. Ukisha subscribe hapo, unaweza ukajifunza vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Tunakuomba uangalie hatua ya awali kabisa ile ambayo tulianza ya uoteshaji miche mpaka hatua ambayo itafikia ya uvunaji. Tupo katika maandalizi ya kitalu, kitalu ambacho kitatumika kwa ajili ya kuoteshea miche mbalimbali, miche ya nyanya, miche ya hoho, lakini pia miche ya sweet melon. Na tumekuja katika poli hili kwa lengo la kuchukua udongo ambao utatumika kwa ajili ya kuoteshea miche hii. Udongo huu tumeamua kuja kuchukua katika poli hili kwa sababu poli hili halijawahi kutumika kwenye kilimo kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaamini kabisa udongo wake utakuwa una rutuba ya kutosha, hivyo hata mche wetu tutakavyouotesha utakuwa ni mche ambao una rutuba nzuri. Na baada ya kuchukua udongo huu tunauchekesha vizuri. Tukishauchekesha tunaenda kuchanganya na mbolea ya samadi. Tukishachanganya mbolea ya samadi, tutaweka na dawa maalum kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya ukungu kwenye miche ikiwa midogo, ili kuifanya miche yetu itakapotoka hiyo imetoka miche ikiwa haina maradhi.
Hatua inayofuata sasa ni hatua ya kupaki udongo kwenye tray. Kama unavyojionea sasa hivi tunapaki udongo wetu kwenye tray. Baada ya kupaki udongo kwenye tray na kusawazisha vizuri, hatua inayofuata ni hatua ya kuweka au kusia mbegu zetu katika kila tray, na kila tray moja lina sehemu za kuweka mbegu 200 au 105. Kwa tray zetu hizi zina mashimo 200. Hivyo mtazamaji wa 3D Online TV, unatakiwa uweke mbegu moja moja kwa kila kishimo.
Tupo katika kitalu chetu kwa lengo la kuotesha miche. Hapa tutaotesha miche ya sweet melon, miche ya nyanya, lakini pia miche ya pilipili hoho za rangi. Na hapa unaponiona niko na hii mashine kwa ajili ya kupigia dawa, lakini yaliyomo humu ndani si dawa, bali ni maji kwa ajili ya kuweza kumwagilia katika mbegu ambazo tumeweka kwenye tray hizi ili iweze kuota na kuwa miche. Kwa nini tunatumia pampu badala ya kutumia ndoo au keni? Tunatumia pampu badala ya kutumia ndoo au keni kwa sababu hii ina matundu madogo ambayo tukiwa tunamwagilia hivi na ukubwa wa hizi tray zetu hazitaweza kusababisha mbegu kutoka kwenye tray na kuanguka. Kwa hiyo tunatumia hii kwa sababu maji yake yanatoka kidogo kidogo na yana uwezo wa kuingia chini kwa kiwango kikubwa kuliko tungekuwa tunatumia na keni au ndoo, kwa maana maji tungekuwa tunarusha mengi ambapo tungeweza kusababisha kuzifukua mbegu na kuanguka chini, na ndio maana tumeamua kutumia hii mashine ya kupigia dawa, lakini kilichomo ndani yake si dawa. Angalia namna ambavyo inafanya kazi. Angalia namna ambavyo inafanya kazi. Unaona namna maji ambavyo yanatoka, ndivyo ambacho sisi tumelenga, kwa sababu maji yanayotoka hivi yanaenda chini kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na vile tungekuwa tunatumia chombo kama keni. Kwa vyovyote maji yangekuwa yanamwagika vibaya na matokeo yake mbegu unaikuta inaanguka chini.
Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV. Na leo tupo katika hatua za kuanza kuandaa shamba. Hivyo kabla tujaingia ndani ya shamba, tunatakiwa tusafishe hii chemba. Chemba ambayo ina, kama unavyoona, ina tundu hizi mbili, shimo la kwanza na shimo la pili. Mashimo haya ni official kwa ajili ya kuwekea maji ya dawa. Kabla hujaruhusiwa hujaingia huko ndani, hakikisha hapa pamekuwa safi, umeweka maji yako ya dawa, ndipo unaweza kuingia ndani. Kama unavyoona tupo kwenye hatua ya kuandaa matuta, na hapa tumefungulia tu maji kidogo ili kuweza kulainisha hizo sehemu za njia tuweze kuyainulia haya matuta tayari kwa ajili ya kutengeneza matuta yawe mazuri na tuanze kuotesha. Lakini baada ya kufanya hivi tutakuja kuweka mbolea pamoja na chokaa. Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo katika zoezi la kuweka mbolea, lakini pia tupo zoezi la kuweka chokaa mazao kwenye shamba letu. Hii ni chokaa maalum kwa ajili ya kuweka kwenye shamba kwa ajili ya kuweka sawa ardhi, kupunguza ama kuongeza pH. Kwa hivyo tunaomba mtazamaji uangalie hizi hatua za uwekaji wa hii chokaa. Na kama unavyoona ukubwa wa hili tuta, banda letu hili lina square mita 240 kwa maana ya urefu square mita 30 na upana square mita 20. Kwa hivyo kila tuta moja linatakiwa uweke kilo 8 mpaka 10 za chokaa mazao. Kilo 8 mpaka 10 za chokaa mazao. Kwa hiyo hapa kwenye matuta yetu haya sita, sisi tumependekeza tuweke kilo 8. Kwa hiyo kwenye eneo hili itaingia kiroba kimoja cha kilo.